Thank you.
Isaia ni 54 mstari wa 17.
So the Bible says, no weapon formed against you shall prosper,
Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa,
and every tongue which raises against you in judgment, you shall condemn.
na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utaihukumu.
So very important here,
Hii ni ya muhimu sana.
we are given a responsibility
Tumepewa majukumu
of condemning the judgments that rise up against us.
ya kuhukumu kila hukumu inayoinuka kinyume na wahudumu.
So it is a responsibility.
Kwa hivyo hii ni jukumu.
So now, if God gives you a responsibility, it is you to do it.
Mungu akikupa kazi ni wewe kuifanya.
So every tongue that raises up against you,
Kila ulimi utakao kuinukia
every weapon
na kila silaha itakayo kuinukia
is waiting for your condemnation or condemning it, or your position to condemn it.
inagojea ujiweke sehemu ya kuihukumu.
And I like the way the Bible puts it.
Na ninapendezwa na vile Biblia imesema
It's the heritage of the servants of the Lord,
ni urithi wa watumishi wa Mungu
and their righteousness from me, says the Lord.
na ni haki yao, asema Bwana.
So I like the Kiswahili.
Ehe.
Ni haki yako ya kwamba chochote kitakachoinuka ukikikemea lazima kitakubali.
Amen.
Kwa sababu is a heritage. A heritage ni kitu unapokea.
Ni urithi ambao unapokea.
A heritage, you receive a heritage.
Unapokea urithi.
So you're not condemning by your own strength.
Kwa hivyo hauhukumu kwa nguvu zako mwenyewe.
You are not condemning by the position of a human being.
Hautahukumu katika sehemu ya mwanadamu.
You are not condemning in the position of a husband and wife.
Hautaihukumu ukiwa katika sehemu ya mke na mume.
You are not condemning in the position of a child or a young man.
Hautahukumu katika sehemu ya kijana ama mtoto.
So all of us now, if you are a believer, you enter into that area of heritage.
Sisi zote tukiwa tumeokolewa, tumeingizwa katika ile sehemu ya urithi.
Whether you are a young person or you are old.
Ukiwa kijana ama uwe mzee.
And so if I give you something, a tool to work on it, or rather a tool for you to use it,
Kwa hivyo nikikupatia silaha ya wewe kuitumia, ni wewe
it is now up to you so that you can use it effectively.
ili uitumie na ifanye kazi vilivyo.
So it's important for us to understand some of the things we need to speak.
Aha, kwa hivyo ni vyetu kuelewa mambo ambayo tunapaswa kuongea.
Hallelujah. Some other things you don't need even to go and wait.
Amen. Mambo mengine haupaswi kwenda na kugoja.
You need to speak out with the authority and the capacity
Unapaswa kuongea ukiwa na mamlaka na ukiwa na kiwango na uwezo kama mtoto wa Mungu.
as a child of God. It's your heritage.
Ni urithi wako.
Hallelujah.
Amen.
That is why when some of the things, when you see things that are happening and they're not right,
Ndivyo manake ukiona mambo haifanyiki unavyopenda,
you need to take your position
unapaswa kuchukua sehemu yako ili uifanyishe kazi.
so that you can exercise it. Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
The book of Jeremiah, the one we were that was just there, chapter number 1, verse number 10.
Kitabu cha Yeremia 1 mstari wake wa 10,
And not just chapter number 10, but from verses number 8,
na sio tu mstari wa 10, na mstari wake pia wa 8.
God is talking to Jeremiah, and verse number 8, and he's telling Jeremiah, do not be afraid of their faces.
Mungu anamnenea Yeremia mstari wake wa 8, na anamwambia Yeremia, usiogope kwa nyuso zao, mimi nitakukomboa.
I'll deliver you. Now let us look how God is delivering Jeremiah.
Tusitazame vile Mungu alimkomboa Yeremia.
The Bible says here, the Lord put forth his hand and touched the mouth of Jeremiah.
Biblia inasema hapa Mungu aliweka mkono wake na akauguza mdomo wa Yeremia.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
And the Lord said, I have put my words in your mouth.
Na Mungu akasema, nimeweka maneno yangu kwa kinywa chako.
Now today,
Siku ya leo,
what we need to do,
kile tunapaswa kufanya,
God will not come now and put the word in your mouth.
Mungu hatakuja aweke maneno kwa kinywa chako.
You'll take the word, put it in your mouth, and speak it out.
Utashika hili neno na uiweke kwa kinywa chako na uinene.
You already have it.
Uko na neno tayari.
We have the Word, the Word of God.
Uko na neno. Neno la Bwana.
So now, for you to exercise like Jeremiah,
Sasa ili uifanyishe kazi kama Yeremia,
you need to chew the Word of God.
lazima uitafune hili neno la Mungu.
Like I told you last week.
Kama nilivyowaambia juma lililopita, shika neno la Bwana, uitafune na uitafakari
Take the Word of God, chew it, meditate on it, so that you shall have authority and power to decree.
ili upate mamlaka na uwezo wa kutangaza.
But if you do not have the Word, you may speak things that you do not understand.
Kama hauna neno, unaweza ongea maneno ambayo hata wewe hauyaelewi.
But once you take the Word of God, you chew it, you take it in, it becomes your word.
Lakini unapochukua hili neno na uitafune na uiweke ndani, inafanyika neno.
And now you can go to Isaiah 50, 50. Now that's when you can now speak Isaiah 54 verse number 17.
Hapo ndipo utakuwa na mamlaka ya kunena hili neno katika Isaia 54.
Because you are speaking the word of God.
Kwa sababu unanena neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Situations do not obey your word, but they obey the word of God you speak.
Hali haiheshimu maneno yako, lakini inaheshimu maneno ya neno la Bwana ambayo unaongea.
That is why I need the word of God,
Hivyo ndivyo manake tunakula neno la Bwana.
so that it will be in me.
Maana ili kwamba iwe ndani yangu na niweze kuiongea,
Then I can speak it out, and situations will obey the word of God.
na hali itatii hili neno la Mungu.
Now, in that book of Jeremiah,
Katika hicho kitabu cha Yeremia,
the nations and the enemies, things were not to obey Jeremiah, but they were to obey the word that was put in Jeremiah.
mambo haingemtii Yeremia, lakini lazima ingetii neno la Mungu ambalo lilikuwa na Yeremia.
And the same thing with us today.
Na sawasawa na sisi vile tulivyo sasa.
That's why Jesus said in the book of Matthew,
Ndivyo Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo alipokuwa akipaa mbinguni,
when he was going to heaven, today I give you power and authority.
akasema leo nimewapa nguvu na mamlaka.
Hallelujah. So already we have it now.
Amen. Kwa hivyo tunayo sasa.
That what was given to Jeremiah, that what was given to Isaiah, that what was given to Moses, that was what was given to the other mighty man of God,
Hiyo ndiyo ilipeanwa kwa Yeremia. Hiyo ndiyo Isaia alipewa. Hiyo ndiyo Musa alipewa. Hiyo ndiyo ilipewa kwa watu wakubwa wa Mungu,
was given by Jesus
ambayo ilipeanwa na Yesu kwa kanisa,
to the church, so that now we can exercise it.
ili tuweze kuifanyisha kazi.
The power and authority.
Nguvu na mamlaka.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe.
Matthew number 6, chapter number 18, verse number 16.
Aha, Mathayo 14:16.
But let me just go straight to verse number 18.
Aha, nianze mstari wake wa 18.
Just take me to verse number 18.
Nipeleke mstari wa 18.
Or let me start. Okay. Yeah, the Bible says in 18, assuredly I say to you,
Biblia inasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayofunga duniani
whatever you bind on earth will be bound in heaven.
yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
And whatever you loose on earth will be loosened in heaven. That is Jesus' declaration.
Hayo ni matangazo ya Yesu.
He is giving authority.
Anapeana mamlaka, anaachilia mamlaka, na haya ni mamlaka yetu katika Kristo Yesu,
He is releasing authority. And this is our authority in Christ Jesus, so that we can be able to take charge.
ili tuweze kuchukua usukani.
Charge of ourselves.
Tuchukue usukani juu yetu,
Charge of our environments.
tusimamie eneo zetu,
So that we can be able to exercise
ili tuweze kufanyisha
what the Lord God has put in our dominion.
kile Bwana Mungu ameweka katika utawala wetu.
Taking dominion starts in the atmosphere.
Kuchukua utawala kunaanzia katika anga.
Hallelujah. Now, you know, many people, when we talk of dominion, they want to see plots.
Amen. Aha, tunaposema kuhusu anga, watu wanataka kuona.
When you talk of dominion,
Wakati tunaongea kuhusu utawala,
we want to take and possess the land.
ni kama tunataka kumiliki ardhi.
But before you possess the land,
Lakini kabla umiliki ardhi,
you're going to possess the atmosphere.
lazima kwanza umiliki anga.
You're going to possess the atmosphere.
Lazima umiliki anga kwanza.
You're going to arrest anything that speaks against you.
Lazima uteke nyara chochote ambacho kinanena kinyume nawe.
You are going to arrest the strong man in the atmosphere.
Lazima uteke nyara mwenye nguvu katika anga.
That thing that speaks against your family, against your children,
Kile kitu kinaongea kinyume na familia yako na wanao, kinyume na hatima yako, kinyume na mwisho wako, kinyume na kile Mungu amesema juu ya maisha yako.
against your destiny, against your future, against what God has said over your life. What do you mean? How do I say that? Or I know you may ask yourself, How can the enemy be speaking what God has said against me?
Unaweza kujiuliza ni kwa nini shetani awe kinyume na kile Mungu amenena juu yangu.
It is true.
Ni kweli.
When God speaks of your destiny and of your future,
Wakati Mungu ananena kuhusu mwisho wako na hatima yako,
the enemy tries to come and counter-attack.
adui naye anajaribu kuja kushambulia hiyo unabii.
He cannot interfere with what God has said,
Hawezi ingiliana na kile Mungu amesema,
but he can bring hindrances between you and what God has said.
lakini anajaribu kuleta vizuizi kati yako na kile Mungu amenena juu yako.
Get that light.
Shika hivyo vizuri.
Because he cannot interfere with the word of God.
Kwa sababu hawezi ingiliana na neno la Mungu.
He will interfere with you.
Ataingiliana nawe,
He will bring obstacles, hindrances.
ataleta vizuizi, alete vizuizi,
He can even bring procrastination in your life.
na anaweza kuleta anaweza hairisha maisha yako.
He can bring laziness in your life.
Anaweza kuleta uzembe kwa maisha yako.
He can try to remove you from the word of God so that you do not achieve that word.
Anaweza kukutoa kwa lile neno usiweze kuitafuna.
That's how the enemy interferes with.
Hivyo ndivyo adui huwa anaingilia.
And that is why you need to understand that you need to learn how to address
Na hivyo ndivyo manake unapaswa kuelewa ya kwamba unapaswa kujifunza jinsi ya kukabiliana na kukabiliana na hali yako, kukabiliana na maisha yako, na ufanye matangazo juu ya maisha yako.
your atmosphere, address your life, make declarations over your life. Amen? So that you are able to move forward.
Hallelujah. Ili uweze kuendelea.
Paul said, he told the church,
Paulo akasema, aliambia kanisa
there is a door that is open before me,
ya kwamba kuna mlango umefunguliwa mbele yangu,
but there is opposition against me.
lakini kuna upinzani kinyume nami, ambao kwa mlango ambao uliofunguka,
Who had opened the door? Who had opened the door?
ambao wamefungua mlango.
Who had?
Oho, ni nani alifungua mlango? Asante.
It was God.
Ni Mungu alifungua mlango.
God opened the door.
Mungu alifungua huo mlango.
But the enemy rose up adversaries
Lakini shetani akainua upinzani
so that they can try to oppose him.
ili waweze kumpinga.
We condemn every opposition against your doors.
Tunapinga kila upinzani dhidi ya mlango wako.
I condemn every opposition.
Ninapinga kila upinzani.
I condemn every opposition, every adversary against your open doors.
Ninapinga kila upinzani, kila mateso kinyume na mlango wako uliofunguliwa.
Amen. So any door, and when any door swings open for you,
Amen. Kwa hivyo kila mlango unapofunguka wazi kwako,
the enemy tries to bring opposition
adui anajaribu kuleta upinzani
so that you do not attain that what God has said.
ili usiweze kufikia kile Mungu amesema juu yako.
And that brings in delay of your manifestation.
Na hiyo inacheleweshwa kudhibitika kwako ama kufunuliwa kwako.
I decree we shall manifest in time.
Ninatangaza tutadhihirika wakati ufaao.
I'm saying we shall manifest in time.
Tutadhihirika wakati ufaao.
In time.
Wakati ufaao.
In the right time.
Katika wakati unaofaa kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Hallelujah. And that is why we must rise up against every opposition, against every hindrance.
Hallelujah. Na hivyo ndivyo sababu lazima tuinuke kinyume na kila upinzani, kinyume na kila vizuizi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Those things come when we learn how to make declarations
Hayo mambo yanakuja wakati tunajifunza kufanya matangazo juu ya maisha yetu.
over our lives. We read last week
Tulisoma juma lililopita
the book of Job 22, verse number 28.
Yohana 22:28,
And the Bible says, you will declare a thing and it will be established for you.
na Biblia inasema utatangaza jambo na itathibitishwa kwako.
Hallelujah. It is your responsibility.
Amen. Ni kazi yetu.
So we saw it is our responsibility to decree a thing,
Kwa hivyo tumeona ni kazi yetu kutangaza jambo na kutangaza mambo
to decree matters, so that we can be able to move
ili tuweze kuendelea na tuweze kupata kusudi la Mungu.
and achieve the purpose of God. Hallelujah. So what are the benefits of our declarations?
Hallelujah. Faida za matangazo ni gani?
Number one,
Ya kwanza,
it aligns you with the Word of God.
inakuweka sawasawa katika neno la Mungu.
It aligns you with the Word of God.
Inakuweka sawasawa na neno la Mungu.
Because as you make declarations, you're not decreeing according to your thinking.
Unapofanya matangazo, hautangazi kulingana na mawazo yako.
You are looking at the Word of God,
Unalitazama neno la Mungu vile inavyosema, na unaitangaza juu ya maisha yako, na unatangazia watoto wako.
what it says, and you decree it over your life, decree your children. If we connect that with Job 22 verse 28,
Tukiunganisha na hiyo katika Ayubu 22:28, unapofanya matangazo,
when you make a decree, if it's a decree for your children,
kama ni matangazo ya wanao,
it's like you're getting your children out of the way and bringing them back to the line of God.
ni kama unatoa hawa watoto penye wako na unawaweka kwenye laini ya Mungu.
Because you shall declare a thing
Kwa sababu utatangaza jambo na hata mambo na itanawirishwa.
or a matter, and it will be established. Meaning what you speak to your children according to the word of God, they shift.
Kile unanenea watoto wako kulingana na neno yako la Mungu inabadilisha.
They start shifting
Inaanza kuhamishwa na kuwaweka sawasawa kulingana na neno la Mungu.
and aligning themselves to the word of God. That's why it is important
Ndivyo hii ni muhimu
to get used to making decrees over your children,
kuzoea kufanya matangazo juu ya watoto wako,
decrees over your family,
kutangaza juu ya familia yako,
because it kind of holds them.
kwa sababu hiyo ni kama mti mzima.
It holds them.
Inawashikilia. Pole.
Hallelujah.
Amen.
The word of God is magnetic.
Neno la Mungu ni kama magnet.
It has its own power.
Iko na nguvu zake.
Hallelujah.
Amen.
He sent his word and we received the healing.
Alituma neno lake na tukapokea uponyaji.
When you receive the word, you send it, it works.
Unapopokea neno, unaituma, inafanya kazi,
It attracts. It pulls people.
inavuta watu.
Hey, that is why even when we pray for people, we see their life changing.
Hivyo ndivyo manake wakati tunaombea watu, unaona maisha yao yanabadilika.
How did it begin?
Ilianza wapi?
We made declarations.
Tulifanya matangazo,
We say they are not, we are rising up against drunkenness.
tukasema tunainukia ulevi,
We are rising up against this and the other.
tunainukia hii na lile.
And when you do that, the word of God moves to work.
Na unapofanya hilo, neno la Mungu linasonga ili lifanye kazi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jeremiah chapter number 1, verse number 10 or 9, 9, verse number 9.
Yeremia 1 mstari wake wa 9.
Give me verse number 9.
Nisaidie na mstari wake wa 9.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Okay, number 10. Number 10. Let me see that.
Mstari wake wa 10.
Yes. Okay. See, I have put this out. See, this day I have set you over nations and over kingdoms to root out and to pull down.
Down. Amen.
Is Jeremiah going to raise up an army of chariots and soldiers?
Yeremia atainua jeshi la farasi na wakuu?
No.
Hapana.
He's not being called to be a king with chariots and horses and an army.
Hakuitwa afanyike mfalme na wanajeshi wakubwa,
But he was made a king in the spiritual.
lakini alifanyika mfalme katika nyanja ya kiroho.
Before the king goes to fight, he will have destroyed in the atmosphere.
Kabla mfalme aende vita, Yeremia angeharibu kwenye anga.
May you learn the secrets
Ujifunze hii siri, kushughulikia anga, kushughulikia anga
to deal with the atmosphere. To deal with the atmosphere before you deal with the reality.
kabla hujashughulikia mambo ambayo inaonekana.
Amen.
Amen.
So when God is calling him and telling him, I give you kingdoms, I give you nations.
Wakati Mungu amekuambia nimekupatia mataifa, nimekupatia falme, chochote utashusha chini itaanguka chini.
Whatever you pull down, it shall come down. Whatever you plant shall be planted.
Chochote utapanda itakuwa imepandwa.
Whatever you destroy shall be destroyed.
Chochote umeharibu itaharibiwa.
Whatever you build shall be built.
Chochote unajenga itakuwa na ujenzi.
It is through declarations.
Ni kupitia matangazo.
May you learn the power of declaration.
Jifunze nguvu za kufanya matangazo.
Are you getting what I'm talking about?
Unashika kile ninajaribu kusema?
Because these are important things.
Kwa sababu haya mambo ni ya muhimu sana.
When you learn these secrets,
Unapojifunza siri hii,
you realize that there are times you can wake up and you just find yourself is like the atmosphere is too heavy for you.
Kuna wakati unaamuka unasikia anga ni nzito sana kwako.
It's like you are carrying it on your shoulders.
Ni kama umebeba hii anga kwa mabega zako.
Your spirit has just gone down
Roho yako imeshuka chini.
for no apparent reason.
Si kwa sababu yoyote unaweza sema.
You are feeling discouraged.
Unahisi umeshushika moyo.
You don't see the source of discouragement.
Hauoni chanzo za kushushika moyo.
It is the atmosphere.
Ni anga.
It's what is happening.
Hivyo ndivyo inafanyika.
There could be a council of evil men.
Ni kusanyiko za watu waovu.
There could be.
Inaweza kuwa ni kusanyiko ya waovu ambao wameketi mahali fulani.
Who are seated somewhere. Who were seated yesterday and they tore you down.
Pengine waliketi jana wakaanza kukulalua chini na kukuvunja moyo.
And you wake up
Na unaamuka keshoye
in the spirit and you feel you are down.
unahisi asubuhi umeshoka na umeshushwa chini.
So that is why now you need to rise up.
Hapo ndipo unapaswa kuinuka na ufanye hili jambo la Yeremia.
Do the Jeremiah thing. Amen? You do the Jeremiah thing
Amen. Ufanye hili jambo la Yeremia ili uweze kuinuka.
so that you can rise up. So the word of God will align you.
Neno la Bwana itakuweka kwa laini.
Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
So very important.
Hiyo ni ya muhimu sana.
Number two, the word of God, when you learn how to decree,
Ya pili, neno la Bwana unapojifunza kufanya matangazo
it brings agreement between your soul and body and spirit.
inaleta kuaminiana kati ya moyo wako na roho yako.
Hallelujah.
Amen. Kati ya nafsi yako na roho yako.
It is, or let me put it this way.
Niweke hivi.
It submits your soul and body to the spiritual man.
Inanyenyekeza moyo wako na mwili wako katika mtu wa kiroho.
Hallelujah.
Amen.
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 Now, a man is spirit, soul, and body, or body, soul, and spirit.
Mtu ameumbwa katika roho, nafsi na mwili.
And so there are three in one.
Kwa hivyo ni watatu kati ya mmoja.
Hallelujah.
Amen.
So these three, they work together.
Hawa watatu wanatembea pamoja.
One of them is the one who connects with God.
Mmoja wao ni yule ambaye anaungana na Mungu.
He's called the spirit man.
Anaitwa mtu wa kiroho.
He hears God.
Anamsikia Mungu.
So your soul and your body connect to God through the spirit man.
Kwa hivyo nafsi yako na mwili wako inaungana na Mungu kupitia mtu wa kiroho. Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
So now, your soul cannot access God without passing through the spirit man.
Sasa nafsi yako haiwezi kumpata Mungu bila kupitia huyu mtu wa kiroho.
And now the soul man, he controls the body.
Na huyu mtu wa kiroho anaunganisha mwili wote.
That is the order.
Hiyo ndiyo mwelekezo.
The spirit man communicates and communes and connects you with God.
Mtu wa kiroho anashirikiana na Mungu na kuunganisha pia na Mungu.
The soul man,
Mtu nafsi
he now also now, he's the one, he's the center of the body.
ni kama yeye ndiye ukina wa mtu ama udani wa mtu.
He's the mediator between the soul, the spirit, and the body.
Yeye ni mtetezi kati ya nafsi na mwili.
He's in between.
Yeye ako pale katikati.
So if the soul obeys the spirit,
Kama nafsi, roho itamtii roho, ama nafsi itamtii roho.
that's it. If the soul will obey, I'll take you slowly, don't mind. Okay, first of all, have you gotten the concept first of all?
Umeshika hilo jambo kwanza.
Okay. We have the spirit man.
Tuko na huyu mtu wa kiroho.
Amen?
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja.
The spirit goes back to the Father.
Roho inamrudia Baba.
Si ndio maandiko inasema? So it is of God.
Kwa hivyo ni ya Mungu.
Now the soul, the Bible says, the soul, every soul that sinneth shall surely die.
Kwa hivyo nafsi, Biblia inasema kila nafsi ifanyayo dhambi itaangamizwa.
Then we have the body.
Kwa hivyo tunao mwili pia.
The body is this one.
Mwili ndio huu sasa.
Your body obeys your soul.
Mwili wako unatii nafsi yako.
And your soul has to obey the spirit.
Na nafsi yako lazima itii roho.
Are we together now?
Amen. Tuko pamoja sasa.
So that now the spirit man,
Kwa hivyo ili huyu mtu wa roho anamsikia Mungu.
he hears God. Hallelujah.
Amen.
And the soul has to obey the spirit
Na nafsi lazima itii roho
so that he can command the body.
ili iamulishe mwili.
Hallelujah. The Bible does not say everybody that sinneth shall surely die.
Amen. Biblia haisemi kila mwanadamu afanyaye,
No, everybody, everybody, the body.
haisemi mwili ukifanya dhambi utakufa.
It says about the soul.
Inaongea kuhusu nafsi.
Because the soul simply, let me tell you, the soul is very obedient. The body is very obedient.
Mwili ni mtiifu sana.
It obeys your soul.
Inatii nafsi yako.
All you need to do is to make sure your soul obeys the spirit.
Kile unapaswa kufanya ni kuhakikisha nafsi yako inatii roho.
Hello?
Hello.
Okay, mpaka hapo tumeelewana watu wa Mungu.
Amen.
The work of a teacher is to make sure you work with the students.
Kazi ya mwalimu ni kuhakikisha anatembea na wanafunzi.
I don't want to go so far and leave you behind.
Sitaki nionekane nimeenda mbali, nimekuacha nyuma.
So then now, declarations is declarations according to the word of.
Sasa hapa matangazo ni maneno kulingana na neno la Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja.
And therefore, the word of God, the Spirit of God connects with God.
Na kwa hivyo neno la Mungu, roho ya Bwana nafsi ya Bwana inaungana na Mungu mwenyewe.
Our spirit.
Roho zetu zinaungana na Mungu.
Amen. So now, when we take the word of God
Tunaposhika hili neno la Mungu na tuitangaze, amen, kunafanyika hivi,
and we decree, amen. So what is happening, even before other people can hear the word,
hata kabla ya wengine wasikie neno,
your soul is being ministered unto.
nafsi yako imehudumiwa tayari.
Is it now making some sense a bit?
Inaeleweka sasa.
Because if I say I am fearfully and wonderfully made,
Ninaposema mimi nimeumbwa na umbo wa kupendeza, na nafsi yangu
and my soul had told my mind and my body,
imeambia akili yangu na mwili wangu, iliambia akili yangu na mwili wangu.
had told. Ulienda ukajiangalia kwa kioo, ukasikia sauti inakwambia, hebu jiangalie vile unakaa.
Aha. Aha.
You look very ugly. Ukakaa ukafikiria, ukasikia mawazo inakwambia, hauoni kile vile kila mtu anakuangalia siku hizi.
Aha.
Hauoni hata ukienda kukunywa chai hakuna mtu anakuja karibu na wewe.
Aha.
Are we together?
Tuko pamoja.
Because it is now, look here.
Tazama hapa.
God works, leo nimeleta, sijui, but nitaenda tu pole pole. So God is working through the spirit, soul, and body.
Mungu anafanya kazi na roho na nafsi na mwili,
Now, the devil cannot access that. He tries to come in the mind.
na shetani hawezi kufikia hawa watatu, anafikia mawazo yako.
He enters the mind and the body.
Na hiyo ni mawazo na mwili.
So atakuwa amekunenea mambo ambayo ni ya kudiscourage, mambo ambayo yako, lakini unapotamka neno, nafsi yako unaihudumia.
Aha. Amen. Amen.
Kabla uhudumie wengine, unahudumia nafsi yako.
Yako.
Nikisema ya kwamba sitakufa, nitaishi kuona wema wa Bwana, nafsi yangu inasikia.
Nitaishi.
Na mawazo yangu yanaanza kubadilika. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So what happens is that when you make declarations, you submit your soul and body to the will of God.
Kile kinafanyika wakati unafanya matangazo, unanyenyekeza mwili na nafsi kwa mapenzi ya Mungu,
Because you are decreeing the word of God to yourself.
kwa sababu unajitangazia neno la Bwana.
I am more than a conqueror in Christ Jesus.
Mimi ni zaidi ya mshindi katika Kristo Yesu.
I am an overcomer in all these things.
Mimi ni mshindi katika haya mambo yote.
Hallelujah. I am more than an overcomer.
Hallelujah. Mimi ni zaidi ya mshindi.
Your soul will hear and start obeying that word.
Nafsi yako itasikia na ianze kutii hilo neno.
Hata kama ulikuwa unaona unashindwa, hata kama ulikuwa unaona umefika mwisho, unasikia kuna kitu kimehuishwa na kinaanza kukua.
Aha. Amen. Amen.
Amen. Hata kama ulikuwa umeishiwa na nguvu, unasikia kuna nguvu zinakuja.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The book of Romans chapter number 12, verse number 2.
Katika Warumi 12 mstari wake wa pili, Biblia inasema,
The Bible says, do not be conformed to this world,
na msibadilishwe na umbo wa ulimwengu huu,
but be transformed by the renewing of your mind.
lakini mbadilishwe kwa kufanya upya mawazo yenu.
Hallelujah.
Amen.
The renewing of your mind.
Kufanya upya mawazo yenu.
Declarations renew your mind.
Aha, matangazo ya kufanya upya mawazo yako.
Because when you decree, you are decreeing the word of God.
Unapotangaza, unatangaza neno la Mungu.
So you are sowing a seed into your mind.
Kwa hivyo inaingia ndani ya mawazo yako.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
The Bible says, as a man thinketh, so is.
Biblia inasema vile mtu awazavyo ama afikiriavyo ndivyo alivyo.
So decrees help you renew your mind,
Kwa hivyo matangazo inakusaidia kufanya upya mawazo yako.
so that you start thinking like a child of God.
Unaweza kufikiria kama mtoto wa Mungu.
You start seeing things like a child of God.
Unaweza kutazama mambo kama mtoto wa Mungu.
You start seeing the way things the way God sees you.
Unaweza kutazama na kuona mambo jinsi vile Mungu anavyokuona.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
And then you are able to see the will of God.
Na unaweza kuona mapenzi ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Point number 3.
Jambo la muhimu la tatu.
Declarations strengthen your faith.
Matangazo inafanya imani yako iwe na nguvu.
The book of Romans chapter number 10, verse number 17.
Katika Warumi 10 mstari wa 17, Biblia inasema
The Bible says, so then faith comes by hearing,
imani inakuja kwa kusikia,
but not just hearing anything,
na sio kusikia chochote kile,
and hearing by the word of God.
na kwa kusikia neno la Bwana.
This is a very rich scripture.
Hii ni andiko lenye nguvu sana.
It says, so then faith comes by hearing,
Kwa hivyo imani huja kwa kusikia,
and hearing
na kusikia
by which channel? The source.
kwa kupitia imetoka, kupitia wapi? Imetoka wapi?
By, ukisoma hapo chini ni kama inachanganya changanya. Eh? Kwa sababu inasema, so then faith comes by,
Inasema imani huja kwa kusikia.
up to that place, everything looks very okay.
Mpaka hapo mambo inaonekana yako sawa.
And hearing, it repeats again now, hearing.
Na kusikia inarudia tena kusikia,
To show you, to emphasize and show you
kwa kukuelezea ya kwamba
the channel that you need to receive the healing.
njia ambayo unapaswa kuwa unasikia.
It is hearing what? What is the media? The word of.
Ni kusikia nini?
So it is now telling you, you have heard so much from people.
Neno la Bwana inakwambia umesikia mengi kutoka kwa watu, sasa usikie kupitia njia ya neno.
Now hear through this channel. Hallelujah.
Amen.
What kind of healing are you having?
Ni kusikia kwa namna gani ambao uko nao?
What is it that you have heard this week?
Ni mambo gani umesikia juma hili?
What have been people saying about you?
Watu wamesema nini kukuhusu?
What is it that is feeding your hearing?
Ni kitu gani ambao kinaingia katika kusikia kwako?
Start hearing the word of God.
Anza kwa kusikia neno la Bwana.
Take it.
Uichukue.
Take the word of God.
Chukua neno la Bwana.
This is the channel of the right information.
Hii ndiyo njia pekee ya ujumbe ambao uko sawa, bila kujali wanavyosema.
No matter what they say, you shall condemn everything that rises up against you by declaring the word of God over your life.
Utahukumu chochote ambacho kitakuinukia kwa kutangaza na kutangaza neno la Bwana.
Amen.
Amen.
So when you have had so much,
Kwa hivyo utakaposikia mengi
even when we have had so much over this nation,
ama unaposikia mengi ya taifa hili, hatujali, hatujali.
we don't mind. We don't mind. Finally, we want to hear the word of God.
Mwishowe tunahitaji kusikia neno la Bwana.
We want to hear this nation through the word of God.
Tunahitaji kusikia taifa linafanya neno la Bwana.
We shall listen about this nation through the word of God.
Tutasikia kuhusu hili taifa kupitia neno la Mungu,
And we shall make declarations through the word of God.
na tutafanya matangazo kupitia neno la Mungu.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
So when you decree these things,
Unapotangaza haya mambo,
then now when you have heard the word and you start speaking and declaring,
unaposikia neno na uanze kuitangaza, hata kama kulikuwa na uoga, uoga unaanza kutoweka.
even if there was fear, fear starts going away. Listen to me.
Sikie, kabla utangazie mtu yeyote,
Before you decree to anybody, the decree benefits you.
matangazo ya kufaidi wewe,
It benefits you.
wacha ikufaidi wewe.
Bwana asifiwe sana.
Bwana apewe sifa.
It benefits you. No weapon formed against my children that will overcome them.
Inakufaidi. Hakuna silaha imelengwa kinyume na wanangu ambayo itafaulu.
We are overcomers.
Sisi ni zaidi ya washindi.
I decree and declare my wife is blessed.
Ninatangaza mke wangu amebarikiwa, atafaulu maishani.
She'll make it in life. There is faith building.
Aha, ni ujenzi wa imani
And it transforms you
na inakubadilisha kabla ibadilishe wengine.
before it transforms others. Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
The power of declaration.
Nguvu za kufanya matangazo.
We need to understand the power of declaration.
Tunapaswa kuelewa nguvu za kufanya matangazo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Finally, as the praise and worship comes,
Mwishowe waimbaji wanapokuja,
declarations, that's number 4, I think.
hiyo ni
Declarations shape your destiny.
matangazo inaunda ama inatengeneza hatima yako.
Proverbs 18, verse number 21.
Mithali 18:21.
Proverbs 18:21.
Mithali 18:21.
The Bible says, death and life
Biblia inasema kifo na uhai
are in the power of the tongue.
ziko katika nguvu za ulimi.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can we read together this one? I want us to read together. Number 1, 1, 2, 3. Let us read. Death and life are in the power of your tongue.
Death and life are in the power of the tongue.
Hallelujah.
Amen.
Have you gotten that?
Umeshika hiyo nguvu za ulimi.
Praise the name of the Lord. So death and life,
Kifo na uzima
the Bible says they are in the power of the tongue.
ziko katika nguvu za ulimi.
So what people speak,
Kila watu wanaongea,
your words have the capacity to build.
maneno yako yako na uwezo wa kujenga.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible also says that those who love it, oh, it's still here, and those who love it will eat its fruits.
Biblia inasema na wale wanaoipenda watakula matunda yake.
Look at that scripture. I know we normally just get the first portion.
Tazama hili andiko. Tunashika tu laini ya kwanza,
But the second part is very important.
lakini sehemu hiyo ya pili ni muhimu sana.
If you love,
Kama
if those who love it,
utaipenda,
that means if you understand that the life and death are in the power of your tongue.
ni kumaanisha ukielewa kifo na uhai ziko katika ulimi wako,
That means you decree life and you shall get the fruits of life.
ni kumaanisha utatangaza uhai na utapata matunda ya uhai.
We need to learn how to do it.
Lazima tujifunze jinsi ya kuyafanya.
We need to be positive in life.
Lazima tuwe wa kusema mambo inayofaa.
Somebody say, I'll be positive in life according to the word of God.
I'll be positive in life according to the word of God.
Amen. So you must speak life.
Amen. Kwa hivyo lazima unene uhai, linene, kwa sababu itakupatia matunda.
Speak it. Because it will give forth fruits. Parents, listen to me.
Wazazi nisikieni, haijalishi,
No matter what, never speak death over your children.
usiwahi ongea kifo juu ya watoto wako.
When I speak death, you may think what I'm saying. No, I've never said my children die. No. We are simply saying speak life to your children.
Tunasema nena uhai kwa watoto wako.
Speak life to your children.
Nena uhai kwa watoto wako.
Decree life to your children.
Tangaza uhai kwa watoto wako.
Amen. It is in your tongues.
Hallelujah. Iko kwa ulimi wako.
Practically, as I finish. Practically. Kiharisi.
Kihalisi ninaposema, ninapomaliza,
As I finish, you realize
unagundua
wale watoto ambao wanakuaga kipenzi cha wazazi, they do well in life.
wanafanya vyema maishani.
Kweli ama si kweli?
Si ni kweli?
Na sio kwamba wanapatiwa mali kushinda wengine.
Lakini wanakulia matunda ya ulimi wa wazazi wao.
Amen.
Kwa sababu wazazi wao kila wakati wanaita mtoto wangu, wewe ninakupenda,
Amen. Aha.
utafanikiwa.
Amen.
They speak life and the life manifests.
Wanaongea uhai na uhai unajidhihirisha kwa watoto.
No matter hata kama ameokoka ama hajaokoka,
Amen.
bora tu awe ananena maneno hayo ya upendo wa mama na upendo wa baba kwa yule mtoto,
Amen. Amen.
unakuta ya kwamba mambo yanatendeka.
Aha.
Na ndio sababu utaona yule mtoto ambaye kwa familia ni kama ni kipenzi cha ile jamii, things are very different.
Mambo ni tofauti sana.
No wonder it was different with Joseph.
Aha, ndio manake ilikuwa ya tofauti kwa Yusufu.
The Bible says that Jacob loved Joseph
Biblia inasema Yakobo akampenda Yusufu,
and he made him a coat of many colors.
akamtengenezea koti yenye marangi mengi.
And Joseph ate the fruits of the love of the father.
Na Yusufu akakulia matunda ya upendo wa babake.
May you give fruits to your children.
Na upeane matunda kwa watoto wako.
May you give fruits to your children.
Toa mazao kwa watoto wako.
The fruits of life.
Matunda ya uhai.
Speak well of them.
Nena mema kuhusu watoto wako.
Speak well of them.
Nena mema kwa watoto wako.
Even over your own marriage.
Hata kwa ndoa yako pia.
Hey!
Hey!
Sorry, I did not want to go that direction.
Sitaki niende katika huo mwelekeo.
Lakini wengi wanakulia, wengi kuna ndoa zingine sio nyinyi, sio zenu. Lakini kuna ndoa zimeharibika na si shetani aliingia, ni fruits of the words of the mouth of those people.
Ni maneno, ni matunda ya maneno ya ulimi ya wale watu.
Kile walinena kuhusu their marriage
Aha.
ikararua ikamaliza, kwa sababu death na life iko ndani yao.
Amen.
Kile unanena juu ya mke wako inaweza kumbomoa. Unaweza hata kujikuta uko na shida na mume wako, na kumbe ni matunda uliyopanda na ulimi wako.
Aha.
I was talking about declarations.
Nilikuwa naongea kuhusu matangazo.
Amen.
Amen.
Making sure what we speak
Kuhakikisha chochote tutakachoongea na kutangaza juu ya watu wetu, lazima tuwe waangalifu,
and decree over our people, we have to be careful because we shall eat the fruits.
kwa sababu tutayakulia matunda.
I will be careful of what I speak,
Nitakuwa mwangalifu kwa chochote nitakachoongea,
because the words you speak is a seed into your destiny.
kwa sababu chochote unaongea ni mbegu katika ya hatima yako.
Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Words carry power.
Maneno inabeba nguvu.
What you consistently speak direct your life.
Chochote unaendelea kuongea inaelekeza maisha yako.
No matter how good you can be.
Bila kujali wewe ni mzuri namna gani.
No matter how learned you are.
Bila kujali wewe ni msomi namna gani.
What you keep on speaking every day,
Kila unavyosema kila siku,
your life will obey your words.
maisha yako yatatii maneno yako.
We must be careful.
Lazima tuwe waangalifu.
We must decree positive things.
Lazima tutangaze mambo mazuri.
Nimekataa kunena kushindwa.
Amen.
Nasema nimekataa kunena kushindwa.
Nimekataa.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama niko chini, nitasema ni kuinuka ninainuka.
Aha. Amen.
Hapa sikai.
Amen.
Hata kama mambo yanaonekana mabaya, nitasema mambo yatakuwa mazuri.
Aha. Nitainuka tu.
Nitainuka mara tena.
Amen.
Ona githuke nigithundukaga.
Nigithundukaga rĩngĩ. Hata mti ukikatwa huchipuka tena.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen. God bless you so much.
Ngai amũrathime mũno.
I'll continue with these teachings.
Tutaendelea na haya mafunzo tena. Hallelujah.
Hallelujah. And I know the Lord is taking us somewhere.
Amen. Na ninajua Bwana anatupeleka mahali.
Amen.
Amen.
Shall we pray? Father, in Jesus' name we thank you and we bless your name.
Baba, kwa jina la Yesu tunakubariki na kulibariki jina lako.
We thank you because of your word.
Asante kwa neno lako.
Your word is life.
Neno lako ni uhai.
Your word has power.
Neno lako.